Tumia muda wako kwa kutoa kidogo ulichonacho kwa kuwasaidia watu wenye mazingira magumu ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kufikia wema wako. Haya yameelezwa na viongozi wa taasisi ya Wete Charity Organization katika ukumbi wa skuli ya Muungoni mkoa wa Kusini Unguja kwa lengo la kuwafariji wananchi hao.
Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hii ni kanuni ambayo ipo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hamtofikia nyinyi wema mpaka mtoe katika yale ambayo nyinyi mnayapenda. Lakini katika hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia vile vile, wataawanu 'alal birri wattaqwa, ili kuufikia huo wema katika huko kutoa katika yale mnayoyapenda, basi saidianeni. Wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika wema na ucha Mungu. Sasa kama birri tunatakiwa tusaidiane katika birri, tusaidiane katika wema, na hamtoweza kuufikia wema mpaka mtoe katika yale mnayoyapenda. Ndio maana Wete Charity Organization ikaanzisha hii project, ukaanzisha huu mradi ambao tutaweza kusaidiana kuufikia wema, tutaweza kusaidiana kutoa katika mali zao, waweze kutoa, tuweze kuwalisha wengine wanaohitaji, lakini waweze kutoa uhai. Vipi wanatoa uhai? Muda wako unapoutumia katika mambo ya kheri, katika mambo ya kujitolea, maana yake wewe unatoa uhai, kwa sababu muda ni uhai. Kwa hiyo ukitumia wewe muda wako kwa ajili ya njia za kheri, maana yake wewe umetoa sehemu ya nini? Ya uhai wako. Sasa organization hii imeanzishwa kuwashajihisha watu kuweza kutoa katika yale ambayo wanayapenda ili waweze kuufikia wema. Tuliambiwa hapa huwa zinachukuliwa hizi video, panapigwa picha, si kama ni jambo ambalo linapendeza, lakini naomba na sisi tuchukue kwamba ni sehemu yetu ya juhudi. Juhudi za kufanya nini? Za kutoa. Tukiangalia katika Suratul Maun, Mwenyezi Mungu anasema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Katika sura hii kuna mambo mawili makubwa yametajwa, yapo mengi, lakini haya mawili ni suala la kumsukuma yatima kwamba ni dalili za kwamba mtu anakadhibisha dini, lakini vile vile kutokuhimiza, sio kutoa, kuhimiza katika kulisha watu maskini, kuwalisha maskini. Kwa hiyo sisi tuzichukulie hizi picha ambazo sababu ndo hizi hizi na video hizi hizi watakaorushiwa wengine wakaambiwa, mnaona kile kilichochukuliwa wamegaiwa hawa. Sasa hizo picha zitawashajihisha wengine, utakuwa kama kwamba wewe umewahimiza wengine kuweza kufanya nini? Toa. Tuichukue katika hali hii, tutie nia hiyo. Tusipotia nia hiyo, tutakuwa tunafanya amali nzuri, lakini imekosa nia na itakosa malipo. Lakini ukitia nia ya kwamba picha yangu hii niliyopigwa mimi ni sehemu ya kuwahimiza wengine waweze kutoa, basi picha itapigwa na itakuwa ni sadakatul jariya kwako wewe. Kwa hiyo kwa sote kwa pamoja, wadau wetu sisi ni wahisani ambao wanatoa, wadau wetu vile vile ni wale wanaopokea zile sadaka. Basi bila ya kuwepo wanaopokea, maanake hii kazi haina maana. Kwa hiyo wote wanaotoa na wanaopokea kwetu sisi wote wana thamani kubwa sana. Na vile vile tunashukuru wanajamii hapa kwa kutupokea vizuri, na sheha na mjumbe wake hapa ametupokea vizuri na kutupa hii nafasi ya kuweza kuikamilisha hii shughuli pamoja na ninyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanasema watu wabaya kuliko wote au mtu mbaya kuliko wote ni yule ambaye anasema sifanyi chochote kwa sababu ninachoweza kukifanya ni kidogo. Huyo ndo mtu mbaya. Anasema kwa vile ninachoweza kufanya ni kidogo, bora nisifanye kabisa, kwa sababu huwezi kujua hicho kidogo utachofanya kitazalisha nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona aliotangulia kusema tayari kamaliza kila kitu. Kwa hiyo na mimi nikasema kwa vile ninachoweza kufanya ni kidogo, bora nisifanye. Kwa hiyo naogopa kuja kuwa katika watu wabaya wao. Kwa hiyo nitafanya hicho kidogo, huenda kikazaa chochote. Kiufupi, tuko hapa katika suala zima la kutoa na kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwa Qur'an, mathalu alladhina yunfiquna Sabilillahi kamathali habba, wale wanaotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi kile wanachotoa ni kama tembe tu, mfano ya mbegu kwenye tunda. Tuchukulie apple, mbegu imechukua sehemu gani? Ndogo sana, eh? Ndio maana ukaambiwa hata ya zaka inakuwa ni 2.5%. Viko vitu vyabadilika, lakini general inakuwa ni 2.5%. Sasa ile ni mfano wa nini? Tembe ndogo. Ukiwa una apple ukilila, wewe unakula 97.5%. Kwa inabaki ile 2.5. Kwa apple kala nani? Lote umekula wewe. Kwa maana yake kwamba hao waliotoa pia nao wametoa kama ni mfano wa mbegu. Lakini angalia kheri inayokuja. Mbegu ile kama utaipanda kwenye ardhi inakuwaje? Inakuwa mti, afu inatoa tena matunda tele yale uliyoyala wewe. Sawa sawa, eh? Kwa mie hichi kidogo nitakachosema pia kitakuwa mfano wa ile mbegu ndogo na itazaa matunda mengi maelfu. Kwa lakini na pia hichi tulichokitoa kina maana hiyo. Sasa kwa hii nimepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa na sisi tuwe na tabia hiyo ya kutoa. Unapotoa wewe kilichobakia chote umechukua, lakini ulichotoa ni kidogo, kama thali habba. Sawa, eh? Mfano wa ki nini kidogo tu kimbegu hivi. Kwa hili naweza kusema kwamba lakini tutoe kwa nia safi kwa kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi yake, asema inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yutqinahu, Mungu anampenda mja akilifanya jambo alifanya liwe kwa ubora vizuri kabisa. Kwa najirudia tena sehemu nyingine za msisitizo, kuna mambo yanakuwa yanafanywa kwa msisitizo, ni muhimu kwamba uchukuliwaji wa video na kupiga picha si kwa ajili ya ria wala chochote, na inakuwa kama nilivyosema sio tu kwa hamasa, lakini la kuongezea pia ni ushahidi kwamba hichi jambo linafanyika, na nyinyi mwe mashahidi wetu. Kwanza shahidi wetu ni Allah, sisi wenyewe na nyinyi pia, kwamba hichi jambo kitu kinachotolewa na wanaotoa basi kinawafika walengwa, na sote tunafanya kwa ikhlas. Kwa Mungu ajalie nia zetu ziwe safi na tumefanya hili kwa ajili yake na tupate malipo ya kuweza kufanya hili. Kama nilivyosema kwamba ninachotaka kitoa kiwe kidogo, lakini kiweze kuleta mchango. Kwa naamini hii haba yangu pia nayo itazaa matunda mengi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pamoja na hayo, mjumbe wa shehia hiyo pamoja na wananchi mbalimbali walipata fursa ya kutoa shukrani zao kwa taasisi hiyo na kuwataka waendelee kuwasaidia siku hadi siku kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyowawezesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Haji Ali, natokea katika shehia hii ya Muungoni, pia ni mjumbe wa sheha wa shehia ya Muungoni. Kiukweli nimefurahishwa kama sheha wa shehia ya Muungoni kwa ujio wa Wete Charity Foundation katika kijiji chetu, na tumekipokea kwa mahaba makubwa hicho alichokuja nacho, na Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie waweze kupata zaidi. Baada ya mwaka huu kuja tukapata watu 50, mwakani inshallah tupate watu 100 na kuendelea. Na tunaendelea kutoa pongezi zetu kama shehia hii ya Muungoni, na tunawakaribisha sana wasijione wageni katika shehia yetu ya Muungoni. Asante.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Mariam Ismail Mshi, ni mzazi wa mtoto. Tunashukuru sana kwa msaada huu ambao tuliopata leo, na Mungu ajalie isiwe mwanzo tu, inataka iwe mwanzo na isiwe na mwisho, iwe endelevu. Na Mwenyezi Mungu atakujalieni, atakulipeni kwa mlichokitoa zaidi ya mara tatu zaidi ya mlichokitoa. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mtumwa Juma Ali, ni mlezi wa mdogo wangu anaitwa Dau Haji Ali, nakaa naye mimi mwenyewe hapo nyumbani kwangu. Kwa kweli natoa neno la shukrani kwa hawa wote wanaweza kujitolea katika kutupa nguvu ya kuweza kukaa na mayatima na kutupa misaada na kutupa nasaha juu ya kukaa na mayatima, kwani jambo hili ni jambo la kheri sana, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua juu ya upeo wake na malipo yake katika kulizungumzia Qur'ani na hadithi tofauti. Na mimi mwenyewe sina budi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata fursa hii kuja zangu hapa na kupokea msaada huu. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah awalipe kila la kheri insha Allah.
Tengeneza na ng'arisha akhira yako ili ije iwe furaha kwako. Khairat Nasor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.